Hii ngoma inaweza ikawa ni ngeni masikioni kwako, and of course ni ngeni kwa sababu ni miongoni mwa zile ngoma sita ambazo zimeongezewa kutoka kwenye album yake ambayo iliachiwa mwaka 2022, ilikuwa ni mwezi wa 7 tarehe 15. Albamu ilikuwa ina ngoma 14 na albamu hiyo aliita jina la Boy Alone, na kuna mengi sana alikuwa akiongelewa humo, ikiwa ni pamoja na ile ngoma ya So So. Kila siku mnaniuliza hapa anazungumzia nini kwenye hii So yeah, hii inaitwa Reason.
Anasema nini pale?
Nimesikiliza kama ngoma ya kwanza. Kama nilivyosema ya kwamba inakuwa inakamilisha ile idadi ya ngoma sita ambazo zimeachiwa kutoka kwenye album yake ya Boy Alone kwa maana ya Side B, na hii inaifanya sasa album nzima kuwa na jumla ya ngoma 20 kutoka kwenye hiyo album yake. Na wakati ameachia hizo ngoma sita, wiki mbili zilizopita alibahatika kufanya interview na BBC Radio 1 na akaulizwa, sasa hivi tumekuwa tukiona mziki wa Afrika ukipenya sana. Jana tulikuwa tukizungumzia kwenye tuzo za BET wale wasanii kutoka nje vile ambavyo wanaenjoy mziki wa Afrika, vile ambavyo wanacheza mapiano na challenge zinaendelea ku take over.
Okay.
So aliulizwa pia kwamba muziki wa Afrika sasa hivi umezidi kupenya na unafanya vizuri sana. So akasema yule mtangazaji kwamba unafikiri nini kinatokea mpaka kufanya muziki wa Afrika kuwa maarufu kiasi hiki?
Uzidi kusogea.
Na jibu la Omah Lay lilikuwa ni hili.
I really feel like it is a special moment for us. And I feel like we've had this moment coming for a long time. The world is just beginning to realize how beautiful African music is. And this is just not just African music. The world is beginning to realize how beautiful Africa is in general. This is our time to win. This is it. This is our time to sell Africa to the world. For real, for real.
Okay, so jibu lake lilikuwa ni hilo kwamba hii moment walikuwa akiona tangu mwanzo huko kwamba itakuja ifike tu hivi, na anafurahi vile ambavyo muziki wa Afrika unazidi kutambulika duniani na watu wanazidi kuupenda, na wako hapa kwa ajili ya kufanya muziki uendelee ku take over huko duniani ambako wengi tunahisi ndo tunaanza kukaribia soko liko.
Soko soko ndio liliko.
Oh yeah, ngoma ambazo zimeongezwa ni pamoja na hiyo Reason, lakini vile vile kuna ngoma inaitwa Come Closer, kuna ngoma inaitwa It Is Yours, kuna ngoma inaitwa Imagine ambayo amefanya na H, kuna ngoma inaitwa Joanna inapatikana pia kwenye digital platform tofauti tofauti. Kama umeikubali na nini, endelea ku stream huko. Lakini kuna ile So So ya mwanzo, alafu kuna So So remix ambayo amefanya na Ozuna.
Okay.
Ukiangalia kwenye hii album watu ambao wameshirikishwa ni wachache sana. Ngoma nyingi amezifanya yeye peke yake. Kwa mfano kuna ile ambayo alifanya na Justin Bieber inaitwa Attention. Kuna hii ambayo amefanya na H na kuna hii ambayo amefanya na Ozuna pamoja na ile ya Tell Everybody kutoka kwenye Side A ambayo amefanya na Tay Iwar kutokea pande za Nigeria.
We got you.